Tangu enzi za ukoloni tumekuja tumepata uhuru, tumekuwa na awamu sita mpaka sasa hivi za serikali ambapo zimeongoza nchi. Swala hili wewe kwa upande mzima wa bandari unaweza ukalizungumziaje?
Mimi swala zima la bandari kwangu naliona kama walivyo serikali ilivyopitisha kwamba huyu Dubai akabidhiwe hii bandari, mimi sijafurahi. Sijafurahi kwa sababu hii bandari sisi hatukushindwa kuiendesha toka tuanze tujitawale. Bandari hii inatupa manufaa mengi sana, kwa sababu nchi nyingi Rwanda, Kongo na huko Zimbabwe, Zambia, Malawi wanakuja kuchukua vitu vyao kutoka bandari, wanaitumia ile bandari na wanatupa sisi, tunafaidika vizuri sana eh? Sasa vipi leo tumkabidhi Mwarabu Mswahili yule nani aje tuibie tena? Tunarudi kule kule kwamba mnamuingiza mjanja mwingine aje tuibie kwenye bandari zetu Tanga, Dar es Salaam, unakuja Mtwara, Lindi, bahati nzuri moto humo nimepita Kigoma, bandari ziko huku Tanganyika, nani Tanganyika, Lake Tanganyika, Ziwa Nyasa hapa. Kwa nini tuanze kupoteza mali zetu namna hii? Na ndio maana Mwalimu Nyerere alikuwa amewakatalia sana IMF, shirika la kifedha la kimataifa, walipomwambia kwamba tunataka tulete wawekezaji wengi kutoka nchi za ng'ambo kuja kuendesha miradi nchini mwako.
IMF.
Nyerere alisema hapana, siwataki mimi. Hata kama mnaona miradi mingi nini haina watumishi wa kutosha, lakini mimi nangojea vijana wangu wakisoma, wakitosha watakuja kuendesha nchi, sio kwamba ni wakabidhi ni mje muendeshe nchi yangu. You see? Sasa kwa hiyo yanarudi tunakwenda back to square one. Lakini yana kivi chake yanakuanzia mambo haya. Na mimi sipendi bandari ikamatwe na watu nje. Nataka tuendeshe sisi wenyewe.
Unadhani sasa wapi ambapo tumekosea? Umezungumza hapo kidogo kwamba kuna sehemu ambapo yanaanzia. Unadhani yanaanzia wapi na nini kifanyike?
Ukosefu ulipoanzia ni pale hapakuwa na ushirikishwaji wa kutosha wa wananchi. Wamewatumia tu wabunge kijanja kijanja tu, na wenzetu wa Zanzibar bado hawajakomaa kizalendo, ambao wamestaafu. Utafikiri kama mkutana mitaani mtu anasema huyu mzee hakusoma, kumbe amesoma sana. Wengine tunapokutana mikutano yetu ya nani ya umo mitaani, wengine ni wazee kama mimi, unakuta wengine ni maprofesa kabisa, lakini amevaa utafikiri kama huyu hakusoma, lakini ana elimu kubwa sana. Unakwenda nyumbani kwako unakuta na vitabu vyake vingi vya kusoma. Angeshirikisha wangepata maoni mazuri sana.
Okay, mwisho kabisa mzee wangu, kuhusiana na hili sasa swala la bandari, ungepata nafasi ya kuweza kumshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile viongozi wenye mamlaka ambao wanahusika na hili jambo, ungeweza kuambia nini kwa hali halisi na wakati ulipofikia hili jambo?
Mimi ningeshauri kwamba apitie tena mazungumzo kutoka mwanzo walivyozungumza wabunge mpaka yachunguzwe yote mpaka mwisho, kwa kutumia njia ya kuwashirikisha wananchi waingie kujadili jambo, kwa sababu nchi hii ni yetu sisi wote. Asiwepo mtu akusema kwamba mimi ndio kwa sababu amenipa cheo hiki ndio mimi mtu wa maana sana. Sisi mtu wa maana, nchi ya watu unasema nchi ya maana itakuwa ukoo wa mtu mmoja? Ni nchi ya wananchi. Tunataka uzalendo kamili, washirikishe watu wote, waanze upya, tuanze back to square one. Kuhusu masuala haya ni masuala ya maendeleo ya nchi. Masuala ya maendeleo lazima yaendane na katiba ya nchi na sheria za nchi. Na lazima kama wenzetu nchi za nje wanavyoshirikiana, lazima kushirikisha sana wananchi, washirikishwe kikamilifu Kama mahali fulani wanakuja kukuta kelele ni nyingi sana za kulalamika wananchi, basi watambue haraka kwamba hili swala sio zuri. Hebu tulirudie tena upya kwa kuwashirikisha hawa watu, angalie tumewashirikishaje wananchi. Kama wakikuta kwamba hawakushirikisha vizuri, basi waanze tena kuwashirikisha vizuri, tuanze upya ili swala lisiende mbali. Vizazi vyetu vitalalamika sana huko baadaye, watasema lo, babu zetu bwana walisinzia sana. Ndivyo walivyochotwa na maji nani na watu wajanja wa nje, sababu swala linaonekana tu kwamba nyuma ya viongozi wetu wa huko wa kitaifa kuna wajanja wa nchi za nje ambao ndio wamewashawishi shawishi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, tutawapatia na hiki, tutawapatia na hiki. Mambo ya rushwa, mambo ya nini ni mengi sana dunia nzima. Sasa uchumi unapodidimia sasa hivi kuhusu kutokana na ukame wa dunia, kutokana na vita vya Ukraine na Russia na mambo ya mengine mengi, lazima wale wajanja wale wanasema kule Afrika kule bana bado wamelala, twende tukawang'oe ng'oe. Ndio wanakuja kutung'oa kwa kuwahonga hawa wachache wanaoendesha taifa kule juu. Tuanze upya,